Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Oktoba 6 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha yale yote ambayo yameweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo. Nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na alipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na alipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante sana, na moja kwa moja tuweze kukuangazia magazeti ambayo ninayo katika meza magazeti leo hii. Ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, lipo gazeti la Wamachinga Sport, gazeti la Mwanahalisi, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Majira, gazeti la Demokrasia, pasipo kulisahau gazeti la Mwanahabari. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu leo kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sport Club na mzungumzia Robertinho Vieira pamoja na kocha mkuu wa Young Africans na mzungumzia Miguel Gamondi, na habari hii inasema draw ya kafu yeyote na aje, huku poti 1, poti P, poti 2, poti 3 na poti 4 zipo timu mbalimbali na tukianza na poti 1 kuna Al Ahly kutokea nchini Misri, Wydad kutokea Morocco, Esperance de Tunis kutokea Tunisia na Mamelodi kutokea Afrika Kusini. Huku katika poti B yupo Baduz kutokea Algeria, yupo Pyramid kutokea nchini Misri, yupo Simba Sport Club kutokea nchini Tanzania na Petro de Luanda kutokea nchini Congo, nchini Angola. Na poti C yupo TP Mazembe kutokea kule nchini Congo, Al Ahly kutokea nchini Sudani, ASEC Mimosas kutokea kule Ivory Coast pamoja na Young Africans kutokea nchini Tanzania. Huku katika poti D Etoile du Sahel kutokea nchini Tunisia, Galaxy kutokea Botswana, Nojez kutokea Mauritania pamoja Medeama kutokea nchini Ghana. Na itafanyika Afrika Kusini hii draw ikiwa leo ni siku ya Ijumaa saa 8 kamili mchana ndiko ambako draw hii itaenda kufanyika, na ikumbukwe kwamba Young Africans mara baada ya kuweza kupita miaka 25 leo hii ndio ambapo anapangiwa kwa hatua ya makundi, na hii ni mara ya tano kwa Simba Sport Club kuweza kucheza makundi kunako hatua ya makundi kwenye michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika tangu mwaka 2023. Kurasa 6 kurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika semeni kingine, Simba yapata ushindi wa goli 3-1 pale katika uwanja wa Mbeya ambako uliweza kucheza na Tanzania Prison. Simba ya hiyo Prison Brazil tishio. Huku katika habari nyingine anasema ratiba ya ligi kuu Tanzania leo hii Ijumaa, Coastal Union kushuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya Azam FC katika majira ya saa 1 kamili za usiku katika dimba la Mkwakwani ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Gamondi tulieni, ubingwa upo huku huku. Mauaji ya Tupac kwa nini imechukua miaka 27 kuweza kufuatilia na kuweza kumpata mhalifu? Liverpool ya mponza refa EPL katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonyesha mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, namuona John Raphael Bocco akiwa sambamba kabisa na Shomari Kapombe, Baba Esther, na habari hii inasema Simba ya paa kileleni, Simba ya paa kileleni ni baada ya kuweza kuichapa Tanzania Prison, Singida Fountain Gate ya takata. Katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Miguel Gamondi afunguka ulipokosea, huku Savix afurahia ushindi wa Baka. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nikileka kando gazeti la Nipashe mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Simba Sport Club wakiwa wanashangilia ushindi wa hapo jana, lakini zipo picha tofauti tofauti hapa. Namuona yupo Saido Tibanzoki za Faza Bujumbura, yupo kocha Robertino na baadhi ya wachezaji wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inasema Simba yairaza Prison ni 3-1, Yanga Sport Club yamfuata mchawi kwao kichapo na Ihefu. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika draw ya michuano ya kafu katika hatua ya makundi kujulikana leo hii, Simba na Yanga kupangiwa na nani? Katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Wamachinga kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, yupo John Raphael Bocco, yupo Kibu Dennis, yupo Shomari Kapombe, Baba Esther. Na habari hii inasema Simba Sport Club wainyamazisha Tanzania Prison kwa kipigo cha goli 3-1. Singida Big Stars yaichapa Mtibwa Sugar goli 1-0 Manungu Complex, na Azam FC wamewaka bajana njia panda Uhispania, Morocco na Ureno wenyeji wa kombe la dunia mwaka 2030. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Majira kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Papa John Raphael Bocco, Kibu Dennis pamoja na Baba Esther Shomari Kapombe, na habari hii inasema Simba Sport Club yaifanyia kitu mbaya Tanzania Prison, yaipa salamu Singida United. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kuna habari picha hapa ikimuonesha mshambuliaji wa Simba Sport Club John Raphael Bocco akiwa katikati akishangilia goli la mara baada ya kuweza kupatia timu yake goli la pili katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Tanzania Prison. Kulia mshambuliaji wa timu hiyo Kibu Dennis na kushoto ni beki Shomari Kapombe. Simba iliibuka na ushindi wa goli 3-1. Habari hii inapatikana katika ukurasa 9 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Na habari nyingine inasema wapinzani wa Simba na Yanga kujulikana leo katika michuano ya CAF, ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Saido Tibanzoki za John Raphael Bocco pamoja na Shomari Kapombe, show me the way. Na habari hii inasema Simba wairarua kileleni, Simba warudi kileleni kwa goli 3-1 waichapa Tanzania Prison. Simba wairarua Tanzania Prison. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sane kutumikia Bayern katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Manchester United, Manchester City zawania saini ya Mitoma katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni John Raphael Bocco na habari hii inasema simeona hilo ndiyo Simba Sport Club, simeona hii ndiyo Simba Sport Club. Katwila aonesha mchoro ulivyo Yanga, huku Longstaff Mbappe amenyima jezi nchi sita kuandaa kombe la dunia mwaka 2030, huku Yanga yafungua kichapo Mbeya. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Leo sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Kibu Dennis akiwa sambamba kabisa na wachezaji wa Tanzania Prison, na habari hii inasema Simba yakaa tena kileleni, Simba Yakaa tena kileleni, huku Gamondi atupia lawama wachezaji wake na Molan Waziri Junior bora Septemba. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Shime ana imani na Tanzania Queens, huku Wydad B atamba kuweza kuleta mapinduzi. Katika ukurasa 21 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hilo la Tanzania Leo, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha mafuta, na habari hii inasema wachumi wataka ruzuku ya mafuta, wachumi wataka ruzuku ya mafuta, lengo ni kuweza kupunguza makali ya bei. Wengine wasema iwe suluhisho la muda huku uwekezaji kwenye nishati ukifanyika. Waendeshaji daradara, bajaji na bodaboda walia na gharama. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. 3686 ni bei ya juu ya diesel katika wilaya ya Kyerwa mkoani Kagera inayotumika kuanzia Oktoba 4. Katika ukurasa 24, ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na kuna habari picha hapa ikimuonesha mhudumu aliyejaza gesi asilia kwenye gari linalotumia mfumo huo kati ya kituo cha Ubungo jijini Dar es Salaam jana. Bei ya gesi ni shilingi 1550 kwa kilo ikiwa ni pungufu ya nusu ya gharama ya mafuta iliyowezwa kutumia kwa umbali unaofanana. Picha ni habari picha hiyo ambayo inaonyesha ujazaji wa gesi huo. Na habari nyingine katika gazeti hili la Mwananchi nasema faida sita za kupatikana ziara ya Rais Samia India. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mambo 10 kiafya kwa wanawake wenye miaka 40. Katika ukurasa 9 ndiko ambako habari hii inaweza kuandikwa kiundani zaidi. Ripoti maalum changamoto za wagonjwa wa afya ya akili Mirembe. Katika ukurasa wa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mageuzi sita sekta ya madini, ukurasa wa 2 ndiko ambako habari hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe. Kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni polisi, na habari hii inasema ongezeko wagonjwa wa akili la tisha, ongezeko wagonjwa wa akili linatisha, huku kelele za jenereta, vipaza sauti, joto mitihani Kariakoo. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi awataja hawakuwa makini, Gamondi awataja hawakuwa makini. Katika ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Zahanati zilizotumika miaka 4 hazitumiki, zahanati zilizotumika miaka 4 hazitumiki. Mganga mkuu shida watumishi pamoja na vifaa. Habari hii inaendelea katika ukurasa 3 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Nipashe linaandika watendaji halmashauri wabainika kuhujumu uboreshaji wa shule, huku wakazi wauja ndege Pemba kulipwa fidia, wakazi wa uwanja wa ndege Pemba kulipwa fidia, huku Chongolo ataka kesi ya mradi ujenzi wa mabwawa. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwanahabari kunako siku hii ya leo. Kuna maofisa wa serikali pamoja na injinia ambaye unaonyeshwa katika gazeti hili, na habari hii inasema Bashungwa, ujenzi wa barabara Iringa Kilolo utaleta mageuzi chanya. Bashungwa asema ujenzi wa barabara Iringa Kilolo utaleta mageuzi chanya, asema wazi utachochea fursa nyingi katika sekta ya kilimo, utalii, biashara pamoja na uwekezaji. Ashuhudia utiaji saini wa mkataba wa ujenzi wa barabara hiyo kati ya TANROADS na kampuni ya Hana Coastal Construction Engineering Group. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwanahabari. Gazeti la Mwanahabari linaandika Rais Dr. Samia kufanya ziara ya kimkakati India, atafungua fursa sekta za uwekezaji, atafuatana na wafanyabiashara 80 kutoka Tanzania. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Naibu Waziri Kihenzile atoa mwelekeo TPA kuanzisha bandari ya mifugo, huku Salah ataka mpango wa uendelezaji wa eneo la viwanda Kibaha.
Huku TCAA yajivunia miaka 20 ya mafanikio sekta ya anga. Katika ukurasa wa 5 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga sauti ya Nyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema ziara ya Rais Samia India ni neema tupu, uwekezaji wa katika sekta ya afya Tanzania hususan masuala ya upandikizaji wa figo, kuwezesha uzalishaji wa kongani ya viwanda vya India na ununuzi wa zao la mbaazi, huku atakutana na wafanyabiashara wapatao 80 kutokea nchini Tanzania. Ukurasa 3 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Shilingi bilioni 35 kurekebisha mfumo wa sauti viwanja vya ndege Tanzania. TCAA yajivunia miaka 20 ya mafanikio sekta ya anga. Ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali yatekeleza yaelekeza shilingi bilioni 60 kujenga barabara Iringa Kilolo. Ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kihenzile awaelekeza TPA kuweza kuanzisha bandari maalum kwa ajili ya mifugo, huku Mpango ataka NGOs zipewe ushirikiano na taasisi za serikali. Ukurasa wa 9 wa gazeti la Machinga sauti ya Nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga sauti ya Nyonge, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha makamu wa rais, na habari hii inasema serikali yavutia zaidi ya wawekezaji ni katika sekta ya nishati nchini, waahidi kuweza kuweka mazingira mazuri zaidi ya uwekezaji, yaipongeza mchango nchini nchi ya Sweden. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na kuna habari picha hapa ikimuonesha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango akionyesha tuzo aliyokabidhiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka kwa mashirika yasiyo ya kiserikali NGOs wakati wa kilele cha jukwaa la mwaka wa mashirika yasiyo ya kiserikali yaliyofanyika katika ukumbi wa mikutano ya JK mkoani Dodoma. Katika ukurasa wa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia kufanya ziara nchini India, ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. NGOs zatakiwa kuweza kutumika vibaya, NGOs zatakiwa kutotumika vibaya, huko TASAC zazidi kuweza kupata mafanikio makubwa. Na habari nyingine anasema TCCIA yafanya vizuri zaidi duniani. Waziri Mavunde ana vision 2030 kwa taasisi za pesa, ukurasa 8 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Vita vya Ukraini, Urusi inapiga kuandaa kituo cha jeshi la majini. Katika ukurasa 19 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bado kuna umuhimu wa kuweza kutatua changamoto za biashara mpakani, ukurasa 14 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nane katika kando gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti lingine ambalo tunapata nafasi ya kuweza kuzitazama habari zake ambazo zimeweza kupewa kipaumbele ni gazeti la Mwanahalisi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwanahalisi kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha baadhi ya askari, lakini pia yupo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema utajiri wa vigogo serikalini watisha, utajiri wa vigogo serikalini watisha, wamo mawaziri wanaolegea kwenye mabilioni ya shilingi, wamo waziri wanaoogelea kwenye mabilioni ya shilingi. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kumradhi, tunairudia hii habari, utajiri wa vigogo serikalini unatisha, wamo mawaziri wanaoogelea kwenye mabilioni ya shilingi. Ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Siri mgogoro wa CWT peupe, siri mgogoro wa CW peupe ni msimamo wa Rais Samia wa Rais katibu kubaini maini ya upigaji moja kwa moja ni sababu nyingine ya kuweza kutokea huu mgogoro. Mawaziri watano wahusishwa kuweza kupanga na kuweza kufanya udanganyifu kwa Rais Samia. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kigogo bandari yajipanga kuweza kudhurumu mjane. Katika ukurasa 8 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiweka kando gazeti la Mwanahalisi, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti La Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Tanzania Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa kambamba kabisa na rais wa India, na habari hii inasema wafanyabiashara, Samia ana maono, wafanyabiashara afunguka, Samia ana maono, wasema anawasikiliza na kuweza kutatua kero zao, wasisitiza ulipaji kodi kuweza kumuunga mkono. Ziara Rais Samia India kuleta neema. Katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bilioni 60.14 za Samia kujenga barabara Iringa. Katika ukurasa 4 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TASAC yajivunia uongozi wa Samia, yachangia bilioni 105 mfuko mkuu wa serikali. Sikia mume aliyemsindikiza mkewe kliniki faini 50. Mume asiyemsindikiza mkewe kliniki faini shilingi 50,000. Katika ukurasa 6 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Makinda, sensa ya mwaka 2022 imebaini fursa za kiuchumi, huku DAWASA watangaza maji kuwa asilimia 95 ifikapo 2025. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Angels zitumike kuharibu maadili mpango. Angels yasema zisitumike kuweza kuharibu maadili mpango afunguka. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Leo, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema Samia kuvuta wawekezaji India, kwa Samia kuvuta wawekezaji India kuanzisha ziara Jumapili, mikataba 15 kusainiwa itawezesha kuweza kuanzisha kongamano ya viwanda ekari 1000. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais aagiza barabara Kitonga iboreshwe. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpango aonye Angels na maadili kuweza kutimkia, na Profesa Mahalul asifu diplomasia ya uchumi, atahadharisha ushindani, ahimiza utayari wa Tanzania. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Usafiri wa anga waimarika Tanzania yaaminika. Katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TASAC yatangaza serikali bilioni 43 yataja fursa, huku EWURA kueneza vituo vya gesi vya magari. Maaskofu kumpokea Kardinali Lwanga leo. Mwanamke jela miaka 3 wizi wa kichanga. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na kuna habari picha hapa ikimuonesha Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango akionyesha tuzo ambayo ameweza kukabidhiwa na mashirika yasiyo ya kiserikali Angels wakati wa kilele cha jukwaa la mwaka la mashirika hayo yaliyofanyika Dodoma jana. Kushoto ni Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum Dr. Dorothy Gwajima na mwenyekiti wa bodi ya mashirika hayo yasiyo ya kiserikali nchini Mwantuma Mahianzi. Katika ukurasa wa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na alipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja uweze kusalia mtu wa kwanza kuweza kuzipata zile taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako ulimwengu wa michezo na burudani. Na mpaka kufikia hapa, mimi sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Asante kwa kuweza kukupa na kuweza kunipa muda wako kuweza kutazama kile kitu ambacho kimeweza kujiri katika kurasa za magazeti siku hii ya leo. Jina langu naitwa Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, nikutakie usikivu mwema, lakini pia nikutakie kazi njema. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.